Yes, mtazamaji wa Mafoto Sports TV popote pale ulipo, karibu sana Mafoto Sports TV. Ni mimi mtazamaji wako yule yule Austin Kennedy, ambapo leo nimekuandalia taarifa za michezo za ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, ambapo leo nimekuandalia taarifa kutokea kule katika klabu ya Azam Football Club. Wametoa taarifa kwa umma katika ukurasa wake wa Instagram kwamba bodi ya wakurugenzi ya Azam FC na kocha Yusuf Dabo wamefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kutoendelea kufanya kazi pamoja kuanzia leo Septemba 3, 2024. Dabo aliyehudumu kwenye klabu hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja anaondoka na wasaidizi wake na benchi lake la ufundi alilokuja nalo. Klabu pamoja na wadau wake inapenda kumshukuru Dabo kwa uweledi na moyo wake wa kutokata tamaa katika kipindi chote alichokuwa nao, na wamemtakia kila laheri huko aendako. Aidha, wakati bodi ya Azam FC ikiwa kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya, programu za timu zitakuwa chini ya makocha wa timu zao za vijana za Azam FC. Kuhusiana na sakata la mchezaji Israel Patrick Mwenda na klabu ya Singida Black Star, Israel Patrick Mwenda ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba hela niliyo nayo inatosha kuishi hata misimu minne bila kucheza, na hii ni mara baada ya kufuatia mahojiano katika kipindi cha Crown FM kwamba nipo kwenye mchakato wa kuvunja mkataba, nyie subirini mtapata taarifa. Singida wapo nje ya makubaliano tuliokubaliana. Mpira wetu una changamoto sana, halafu baadaye utasikia wazao wana matatizo. Nitaenda wapi? Sababu dirisha limefungwa. Hela nilionayo inatosha kuishi hata misimu minne bila kucheza mpira. Yaani kiufupi tu ni kwamba sina timu. Mchezaji Victor Osimhen atatua Galatasaray kwa mkopo kutokea huko Napoli FC. Imemtoa kwa mkopo nyota wake Victor Osimhen kwenda katika klabu ya Galatasaray ya Uturuki. Victor anatarajiwa kusafiri usiku huu kwenda Uturuki akiwa na wakala wake. Suarez kucheza mechi yake ya mwisho weekend hii, na hii ni mara baada ya Ijumaa itakuwa ni mechi yake ya mwisho kucheza timu yake ya taifa. Luis Suarez amethibitisha rasmi kustaafu kucheza timu yake ya taifa Ijumaa. Luis Suarez amethibitisha rasmi kustaafu kucheza timu yake ya taifa Ijumaa usiku. Chama lake la Uruguay litakuwa dimbani kupepetana na Paraguay, mchezo wa kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia upande wa CONMEBOL. Suarez amecheza mechi 142 timu yake ya taifa na kufunga magoli 69 na asisti 39 na ndiye kinara wa muda wote wa magoli katika timu yake ya taifa ya Uruguay. Salah amejitengenezea utawala wake Old Trafford. Hakuna mtu anayependa tripu za Old Trafford kuliko Mohamed Salah. Lakini hilo ni jambo la kuhuzunisha kwa Manchester United. Mo Salah kila anapokwenda kwenye maskani yao lazima atawaachia maumivu tu. Forward huyo wa Liverpool aliboresha takwimu zake kwenye uwanja wa Old Trafford baada ya kufunga bao maridadi sana kwenye ushindi wa bao 3-0 juzi Jumapili. Mohamed Salah sasa amefunga kwenye kila mechi kati ya sababu za mwisho zilizokwenda kukabiliana na Man United mahali hapo panapofahamika kama Theatre of Dreams. Mpeleke tu Mohamed Salah uwanja wa Old Trafford, atakachokifanya hapo ni kuachia maumivu wenyeji, lazima atikise nyavu zao. Mechi hizo za mwisho za Mohamed Salah alizocheza na Manchester United uwanjani kwao, takwimu zake zinawatisha hadi mashabiki wao. Na sasa star huyo wa kimataifa wa Misri anashika namba 5 kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda wote waliofunga mabao uwanjani Old Trafford katika michuano hiyo. Ulikuwa nami Austin Kennedy kutokea hapa Mafoto Sports TV. Usisahau kucomment, kushare na kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mafoto Sports TV. Asante.